Niliporudi kununua mafuta ya taa, nilipokuwa narudi kwenda nyumbani, nikakaribia kufika nyumbani. Nilipofika nyumbani juu ya bati nikaona watu wamesimama wawili. Mwingine amevaa, sikuwatambua.
Walikuwa ni nani na nani?
Mwingine akiwa amevaa nguo nyeusi, mwingine amevaa nguo nyeupe. Kupiga kelele, kukimbia barabarani, kwa kuta wamesimama barabarani. Waliposimama barabarani, lakini sikukumbuka niliwapitaje katikati au pembeni. Kutoka kipindi kile mimi nikawa naumwa. Yaani kaumwa sana, majini akanisumbua muda mrefu, yaani mpaka kama miaka 30 hivi majini ananisumbua. Wazazi wangu wakaanza kunipeleka kwa waganga wa kienyeji, kanisani, mpaka wakabidi wanibadilishe dini nikawa Muislamu. Nilipokuwa Muislamu, na maana yale majini akaniamrisha nianze kutibu yule mganga wa kienyeji. Nikaanza kutibu mganga wa kienyeji, wateja wanakuja natibu. Mpaka sasa hivi juzi ndio mchungaji alivyokuja akaja akaniombea, akaninyang'anya mamikuki niliyokuwa naye.
Fire of God in you. Fire of God. Ndio, moto. You are back on the floor. Mwachieni jumla huyu sio marehemu. Nilifanya madhabahu kwake. Go! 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 Maombi.
Baada ya maombi usiku nilivyolala, nilivyoshtuka nikaanza kuota, yani bibi ameamka anasema mmeninyang'anya mkuki wangu, kwa hiyo tunajinyonga, alafu sisi dunia tunaondoka. Nikamwona kweli bibi kajinyonga, alafu akaondoka.
Sema wapigwe. Sema kwa sauti wapigwe. Wapigwe. Sema fire. Fire. Ndio. Wakati tu.
Kwa hiyo nampenda Yesu mpaka sasa hivi nimeokoka.
Ndio. Sawa. Na labda ulikuwa unatumiaje mikuki?
Mikuki na maana bibi alikuwa ananiamrishaga, yani wale wa kichwani wananiamrisha kwamba leo tukachimbe dawa, tunaenda kuchimba ndio tunakuja kuanza kutibu.
Ndio. Sawa. Na ulikuwa unatibia hiyo hiyo mikuki?
Nilikuwa natibia mikuki, alafu naangalia ramli na hela.
Okay. Sawa. Sawa. Naomba kanisa msikie kwa makini haya mambo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatesa watu wengi, na mara zote nimekuwa nikisema na baadhi ya watu nawaambia kwamba ukikutwa na tatizo lolote usiende kwa mganga. Hivi kwa habari labda ya mambo ya utoaji wa kafara kwa waganga huwa ikoje? Kwa sababu nataka kujifunza tu. Huwa ikoje?
Akafaa hizo sijawahi kutoa.
Ulikuwa hujawahi kutoa. Na kwa namna ambavyo ulikuwa unatibu watu wa shida gani hasa?
Matatizo yote wanayeumwa ambao wanataka mali, kila kitu na watibu.
Okay. Na kwa upande wa kwako wewe, shida gani ambayo ulikuwa unaipata ukiwa na haya mavitu? Yaani mambo gani ambayo ulikuwa unayapata kama ni mateso mengine? Ulikuwa unakutana na vitu gani?
Alikuwa ananisumbua saa zingine ananinyonga shingo, nakaa hata siku mbili sijala, yani wananipeleka nje nalala hata siku 5 nje, porini nalala hata mwezi.
I see. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi umeamua kumpa Yesu maisha yako.
Amina, nimeamua kumpa Yesu maisha yangu.
Amen. Na kwa neema ya Kristo tulichukua mkuki tukachoma na baadhi ya vitu
Disappoint me. You've proven
ambavyo alikuwa navyo, na Yesu amemweka huru. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi.
able to fail me. You are who you are. Yesterday, today,